Sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Sikizeni, my friends. Sikizeni. Kuna wale hawana imani na taifa letu. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please, mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya kutoka kwa yale mipango ya world. Tunaweza kuisukuma nchi hii, wakati tukiishi hivi tukiwa hai, tuipeleke mpaka first world, kwa sababu inawezekana. Wengine wamefanya, Kenya inawezekana, na tutaifanya tukiungana pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! And I want to say, when I am in this beautiful old city of Mombasa, that as citizens of this country, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must believe in our ability. And it is possible for us to move Kenya from where it is, working together, eliminating tribalism, removing division, making sure that we are united. We can lift our country from being a third world country to a first world country in our generation. And that is why I want to say without fear of any contradiction that Kenya is going to succeed and we are going to ashame the enemies of our nation, because together we are going to stand united. Our transformation in the food security sector is happening. We are growing more food. We have more maize. We have more wheat. We have more sugar. We have more tea. We have more coffee. Our farmers are doing well. We are elevating our infrastructure through roads. We are committing close to 300 billion shillings to do our roads. We are committing resources to elevate our health. We are committing resources in our housing program, locally mobilized resources. And I want to say I have confidence in the future of this nation. We can do it. When others did it, we can do it as Kenya. And I want to ask every citizen, we can stand together, ignore the naysayers, ignore those who are negative, ignore the people who have no plan, kwa sababu wale ndugu zetu wengine ambao wanatuongelesha pang'ang'a na porojo na hekaya za Abunuwasi hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hata akili hawana. Ndugu Mombasa hoye! And with those remarks, I am proud to declare the Mombasa Commuter Rail Service open for operation. Thank you very much and God bless you.